Sana kutoka wananchi, si ndio hiyo? Byron, Helen, Luka, asanteni sana kwa sababu haya yote wenye wameongea, si tumesikiza? Na pale mumesema tujaribu kutengeneza, tunajaribu. Na kwa sababu leo niko hapa na serikali yote, niko na Deputy President, leader of huko bunge, Mheshimiwa Ichung'wah. Kama hii maneno ya kazi katika huko KenGen, huko Geothermal, wakati wa Safari Rally, miaka, si ndio? Sasa tukiwa pamoja na hawa, si ni mtu tuweze ku make sure it happens. Ama ni aje? Uguo ni tugucoka thutha wa hizi kazi aje? Timweroragire tu. Kana atia? But I know tukiwa na our deputy president na leader of majority na waheshimiwa wenzetu wote hapa, tutaweza ku make sure we have worked on that. Pia as I call the MCAs wakaribie, nataka pia niwaambie ile kazi inafanyika katika kaunti ya Nakuru haifanyiki tu kwa nguvu za kaunti ya Nakuru pekee. Tunafanya kazi tukisaidiwa na national government. Nataka kuambia leo tukiwa hapa Naivasha, leo katika gazeti mtaona tumeadvertisiwa au imewekewa ile tendering process imeanza leo ya soko ESP market huko Oserian. Watu wa Oserian, watu wa Olkaria, si mko hapa? Si mtafurahia soko? Si tulisema tulipoingia hatutaki wa mama wetu wawe na kazi yenye haina dignity, si ndio hiyo? Tutirenda mwendagirie rami iguru. Tunataka mnauza kwa stalls, kukiwa na stima, kukiwa na maji, kukiwa na social hall, kukiwa na ICT places. Na nyinyi wa mama wenye mnanyonyesha kama mimi, aria marongithia tanie, huko kwa soko kuna mahali pa kunyonyesha pia. So tunajaribu ama hatujaribu? Kwa hivyo leo tumeadvertisiwa Oserian na soko ya Kinungi. Watu wa Naivasha East wako wapi? Si mumeishi kuniambia tunataka soko huko? Sasa Mheshimiwa William Ruto kupitia viongozi hawa na through the county, hiyo soko imeadvertisiwa leo. Kana mutikwenda tugie na indo njega? Na githe tiguo? Nigetha mnauza penye pako sawa, kazi ikiwa na dignity. On top of that, pia Mai Mahiu, watu wa Mai Mahiu si mko hapa? Pia nyinyi mko na soko kubwa, mko pale? Very good. Kuna soko kubwa sana yenyu is a regional market kwa sababu ya pale muko location wise. Hiyo ilisha advertisiwa, sasa iko katika evaluation. Soko ya milioni 200, milioni 200. Hospitali pia tunaendelea kumalizia na huko Longonot katika Mai Mahiu, national government pia imetuadvertisia 400 bed capacity. Zile dom za watoto wetu za vitanda 400 huko Naivasha TTI in Longonot. Hiyo sio kazi. Na githĩ ũcio ti wĩra? Na githĩ mũtigũkenera? Ama iko aje? Si ndio iko sawa? Kwa hivyo tushikilie ili tuweze kupata maendeleo na matunda ya hii serikali. Neguo. Affordable housing. Mnajua hii maneno ya affordable housing ama mnafikiria ni story tu? Huko Karagita, wako wapi watu wa Karagita? Si mko hapa? Sasa nyinyi mnajua huko kunafanyiwa affordable housing ya units 1,200 ya bilioni 1, ya bilioni 4, bilioni 4, ni mwe bilioni 4 niki? 4 billion. Kwa hivyo watoto wetu hapo si wataweza kupata kazi? Na after nyumba zimemalizika si watu wataweza kuishi vizuri? Na sio Karagita pekee, hapa hapa Buffalo Mall. Buffalo Mall pia tume affordable housing ya 1200 units ya 4 billion. Kweli mnaweza taka kuchezea hii serikali kiama? Magĩtũrutagĩra wĩra ũguo? Na githĩ tũnyitirĩre? Kana mũrenda atĩa? Ka andũ mendaga atĩa? Si ndio hiyo? Tushikilie serikali. And as we go along, kuna ile settlement ya wale watu wenye walibebwa na maji unfortunately huko Mai Mahiu. His Excellency Deputy President akikuja kuongea atawaambia penye tumefikisha, kwa sababu tulisema ni kusema na kutenda. Tokwaria tu ni actions zinafuata hizo words. Neguo.
Haya, sawa. Sasa wacha ni introduce my MCAs wangu wenye wamenishikilia sana. Ona hata nilipotoka miezi kadhaa Nakuru hakukuwa na shida, waliendelea na kazi, hakukuwa na uchochezi, wamesimama kidete na kazi wanafanya. Si tunawapenda? Haya, tuko area ya Lakeview. Watu wa Lakeview mko wapi? Alex, karibu hapa we introduce MCAs.
Naivasha oye! Naivasha oye! Susan Kihika oye! Government oye! Mheshimiwa Naibu wa Rais Kithure Kindiki, nataka kuchukua nafasi hii nikukaribishe katika mji mkuu wa Naivasha. Tunasema Naivasha ni ngumi ngumi. Our Excellency, nichukue nafasi hii niwakaribishe the area MCAs kwanza wote ambao wanatoka Naivasha, tukiongozwa na Mheshimiwa Virginia wa Hell's Gate Ward. Mheshimiwa. Okay.
Tũtingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ thengiũ.
Hapa tuko na Mheshimiwa Virginia kutoka Hell's Gate Ward ambaye pia ni our chief whip ambaye tuko naye hapa hivi. Mheshimiwa,
No, don't go into protocols.
Okay. Kwa majina ni Virginia Wamaitha, MCA Hell's Gate Ward. Kwa sababu ya wakati na mnaona mvua inataka kunyesha, tutasema tu majina. Hiyo ingine tutafanyia kwa ward, si ndio? Tuambie Deputy President akuje Hell's Gate. Ajue Karagita ni wapi. Asante sana, Mungu awabariki.
Tuko na Mheshimiwa Paranga.
Asante mtu wa Olkaria, hamjambo. Your Excellency the Deputy President, mimi nataka kuomba tu jambo moja nikiketi chini. Mimi ni mheshimiwa mtumishi wa kutumwa kwenda kazi kutoka Olkaria. Ombi langu tu nikiketi chini. And Your Excellency the Governor, you know this. I have no any single hospital in Olkaria, watu wajenge hospitali. Tuchape kazi, tuko broad based government. Mungu na awabariki sana.
Kamau Eliud from Mai Mahiu, inua mkono mheshimiwa, salimia wananchi. Asante sana wananchi mheshimiwa. Tuko na mheshimiwa kutoka kule Maera, Jane Getuko. Tuko na mheshimiwa kutoka kule Mathioya West ambaye pia ni chairperson wa barabara. Tuko na nominated.